Ebana, kwenye tafakuri ya HOTNEWS ya Huwa TV, tujiulize kidogo. Bila shaka wengi wetu tumesikia maelezo ya kiongozi aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje Bernard Membe tangu mwaka 2007 mpaka mwaka 2015. Katika maongezi yake, kama umemsikia kwa kina, kuna baadhi ya maneno ambayo yanatuongezea haja ya kutafakari zaidi. Kuna wakati Bernard Membe anasema tumezungumza na wanasiasa wa ndani ya chama na nje ya chama. Huu wingi wa wanasiasa anaowazungumza Bernard Membe ni wingi kiasi gani? Na hawa wanachama anaozungumza Bernard Membe kutoka ndani ya chama ni akina nani? Kuwa mwanasiasa unahitaji chama. Hawa wanaotoka nje ya chama anaowataja Bernard Membe ni wanachama wa chama kipi? Je, ni wa hicho chama anachotajwa kutimkia? Na hawa walio ndani ya chama ni wepi hao? Je, tutegemee kundi kubwa la wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakiondoka na Bernard Membe kwenda kwenye chama kingine? Haya ni maswali ambayo tafakuri ya HOTNEWS ya Huwa TV tunajiuliza na tunakufanya wewe utafakari zaidi pia katika haya anayozungumza Bernard Membe. Haya
Ili wanapoamua kuhusu mwanachama anayeomba udiwani au ubunge apitishwe bila upendeleo. Lakini wanasiasa wengine wakasema hapana, tukazanie moja tu la kuwa na tume huru na kuwa na waangalizi wa uchaguzi, mambo mawili. Ndio maana tukachukua wiki mzima toka wiki iliyopita kuongea na wanasiasa ndani ya chama, kuongea na wanasiasa nje ya chama, watupe mwanga wa nini kifanyike, hasa kuhusu nia yetu ya kugombea. Kuhusu kugombea ndani ya CCM, tukafikia uamuzi kwamba sisi hatujamkosea mtu, sisi hatujawa wahalifu, sisi hatuna woga na tunajiamini, sisi tuna haki kabisa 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 ya kugombea urais huu kwa sababu tunalindwa na katiba, sio utamaduni, tunalindwa na katiba ya nchi.
Yana maana gani? Kama haujatazama mazungumzo ya Bernard Membe alipokuwa akiyatoa kuhusu hatima yake ya kugombea urais ndani ya Chama cha Mapinduzi au hata nje ya Chama cha Mapinduzi, basi nenda kwenye channel yetu ya YouTube at Huwa TV, angalia pale, utaikuta pale habari hiyo. Unaweza pia ukasubscribe channel yetu ili uweze kuendelea kupata mwendelezo wa taarifa kubwa kama hizi. Mimi ni Crispin Kakwaya, endelea kuwa nasi.